Na umuondokee side mirror aone.
Aya, aya, wangwana, watu wa mwisho wa lami, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu sana kwa sababu ametupatia nafasi ya kufika hapa kwenu, na mimi nataka niwaambie asante sana kwa kutukaribisha. Mumetukaribisha hapa kwenu,
Sema.
na mimi nataka niwaambie mkiwa watu wa kaunti ya Nakuru, asanteni sana kwa urafiki wenu na ushirika wenu. Sawa sawa, nyinyi mnajua kama watu wa Nakuru ya kwamba safari ya kuunganisha Kenya ilianza hapa Nakuru. Ni kweli ama si kweli? Safari ya kuunganisha Kenya ndiyo Kenya leo imeungana. Mimi na Mheshimiwa Rais tulianzisha hapa Nakuru. Mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, asanteni sana kwa kuwa watu waungwana, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hiyo safari ya kuunganisha Kenya, baada ya baraka yenu ya watu wa Nakuru, Mungu alitusaidia tukaunda serikali ya Kenya. Si mnajua hivyo? Na kwa sababu Mungu alitusaidia tukaunda serikali ya Kenya, tulikubaliana na nyinyi, serikali ambayo tutatengeneza itakuwa ni serikali ya kuga na gweka.
Shuka shuka.
Nema, tunakubaliana na tulikubaliana hivi, lazima tubadilishe siasa ya Kenya, tuondoe chuki na ukabila na tupange mambo ya maendeleo. Si ni kweli? Ndio sababu hiyo hapa Nakuru, vile tumefanya Kenya mzima, tumeweka mpango wa maendeleo kuanzia chini, na ndio sababu hiyo hapa Nakuru tumejenga karibu kilomita 450 mpya ya lami. Town yenu hii iko na jina inaitwa Mwisho ya Lami, lakini hivi karibuni itawabidi mtafute jina ingine. Ni kweli ama si kweli? Si ile lami ilikuwa inafika mwisho pale, si ndio hii sasa lami ingine tunatengeneza inakuja hapa? Si mambo ya mwisho ya lami itakuwa imeisha?
Wait, wait. Wait, wait, wait. Wewe, keni hiyo kitu ipande.
So nyinyi mjipange, miezi chache ijayo mtafute jina ingine.
Keni hiyo kitu ile pande. Wait, keni ile pande.
Si namna hiyo? Wengine mseme mkutano ya lami, mahali lami inakutana.
Wewe ni kusikia usikii wewe. Keni hiyo kitu ile pande.
Sawa sawa. Na tumepanga hivyo Kenya mzima, ikiwemo hapa Nakuru. Nilikuja kuanzisha hiyo barabara ya kutoka pale Miti Mingi, Mau Narok mpaka Elementaita. Tumepanga hiyo barabara karibu inakamilika.
Barabara ya kutoka Miti Mingi, Bagaria, Naishi all the way, si namna hiyo, mpaka Store Mbili. Hiyo barabara karibu tunakamilisha. Ni kweli ama si kweli? Barabara ya kutoka kule Mauche all the way mpaka Walemgongone na mpaka Bomet. Barabara ya kutoka kule Bahati kuteremuka all the way mpaka ifike kule kwa Shrine kule Subukia. Hiyo barabara karibu kilomita 70 karibu tunakamilisha, na barabara zingine za hapa Nakuru. Kwa jumla tumetengeneza barabara karibu kilomita 450 mpya Nakuru County. Tunaelewana? Jambo la pili, tulikubaliana na nyinyi wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima kwa watu wa Nakuru.
Bosi. Umekuwa
Tunaelewana?
Mtu ya chama.
Tulianza 2013, watu walikuwa na stima hapa Nakuru 2013 walikuwa watu 150,000. Leo tumefikisha watu 420,000, tumeunganisha stima kwa watu wa Nakuru County. Tunaelewana? Tulikubaliana na nyinyi wakati tunapanga masomo ya Kenya, lazima tupange masomo ya Nakuru, na tulipanga mambo ya masomo ya teknolojia. Hapa Nakuru tulikuwa na shule mbili peke yake ya teknolojia, Technical Training Colleges. Leo hapa Nakuru County tumejenga 7 new technical training colleges, ikiwemo yenu ya hapa Njoro. Tunaelewana? Tunaelewana? Si tulikubaliana kuga na kuweka nema? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi, watu wa Nakuru, tunajua bado tuko na deni yenu ya maji, kwa sababu katika manifesto ya serikali yetu tulikuwa tumeweka dams 57 ikiwemo damu yenu ya Itare hapa, na tuliwaahidi hiyo maji ya Itare watu wa Nakuru County mtakunywa. Lakini bahati mbaya, wakati jamaa mwingine alitutembelea, akakuja na kisirani, akakuja na mambo ya kubadilisha katiba, akakuja na sarakasi mingi, mpango yetu ya serikali ikasambaratika. Tunaelewana? Ninauliza nyinyi, tangu mtu ya kitendawili atembelee sisi, si mambo yote katika serikali yetu imekwama? Lakini mimi nataka niwaahidi sawa sawa, kwa sababu hii mpango yote Mheshimiwa Rais alipanga na mimi, hata kama rais anaenda kupumzika mwaka ujao, mimi nawahakikishia nitasimamia ahadi zetu mpaka tutimize, mpate maji kama watu wa Nakuru. Nego kana tigo, tunakubaliana? Mimi nataka niwaeleze hivi watu wa Nakuru, mpango yetu ya mambo ya maji ya damu ambazo tulikuwa tume-identify na sio chache Kenya mzima, ili kuondoa tatizo ya maji Kenya. Hizo miradi yote ambayo tulikuwa tumepanga, zingine zilikuwa zimefanyiwa procurement. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo disruption tulipata, mwaka ujao hatutakuwa na disruption kwa sababu kitendawili haitaanza tena. Tunakubaliana watu wa Nakuru? Tunakubaliana? Mimi nasimama hapa kuwaambia hivi, kwa mapenzi ya Mungu, Mungu akitujalia, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga mambo ya ajira ya hawa vijana kwa mpango wa Big Four, mambo ya biashara, mambo ya kilimo na mambo ya universal health coverage ama mambo ya madawa. Mimi nataka niwaambie hivi, priority yetu ya kwanza mwaka ujao, priority number 1 Vile tulikuwa tumepanga tunaweka bilioni 100 katika agro processing, value addition, manufacturing, housing ili tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa mahali lami inakutana siku hizi. Mimi nataka niwaulize, si wengi wetu hapa ni wazazi? Si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Wako na certificate, diploma, degree wengine. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutawapoteza hawa vijana jameni? Kwa ulevi, uhalifu, madawa, sijui nini. Mimi nawaambia, mimi naongea kama mzazi. Mwaka ujao, kabla hatujapanga mambo ingine yoyote, tunaweka bilioni 100 kupanga kazi ya hawa vijana. Wazazi, mnanisikia? Tunaelewana? Na mtu asiwadanganye ya kwamba haiwezekani. Hii serikali tumejenga reli, tumejenga barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8, tumejenga Technical Training College 170. Mnataka kuniambia kazi ya kutafutia hawa vijana ajira ni ngumu kuliko ile tulijenga reli? Hii kazi tunafanya asubuhi na mapema. Tunaelewana watu wa... Tumeelewana? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize watu wa hapa hapa kwa lami, sijui sasa tutakuwa tunasema mtakuja kuniambia jina mmetafuta ni gani? Sawa sawa, makutano ya lami. Hapa kwa makutano ya lami. Mimi nataka niwaulize, yule bwana Kitendawili na wengine wanasema ati wao wanataka kwanza tubadilishe katiba, ati tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, first prime minister, sixth prime minister, sijui nini, sijui tuongeze mamlaka ya viongozi. Mimi nimewaambia wangoje kwanza na mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi, wangoje tubadilishe uchumi. Hawa vijana wanataka ajira kwanza kabla hatujapanga mambo ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa mkutano wa lami, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mimi nauliza nyinyi, mnataka eti tubadilishe uchumi ama mnataka tubadilishe katiba? Tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana, ndio tupange biashara ya kina mama hapa, ndio tupange kilimo kwanza.
Boss, boss, boss. Hebu mwambie akae na raia.
Mnasema tubadilishe uchumi? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Jambo la pili, mimi nauliza nyinyi, tumekuwa tukipanga, ngoja mtu ya tarumbeta, ngoja. Si tarumbeta ilikuwa inasemekana itapigwa siku tutaenda mbinguni. Wale tunaenda mbinguni leo. Mimi nauliza nyinyi, tumekuwa tukipanga uchumi ati pesa inawekwa Nairobi, kampuni kubwa kubwa kule juu, ati wananchi wangojee na huku chini. Mnataka tuendelee hiyo ya kungojea kutoka huko juu ama tubadilishe tuanze na huku chini? Tubadilishe tuanze na huku chini, tupange ajira ya hawa vijana kwanza, tupange biashara ya kina mama mboga hapa kwanza, tupange kilimo ya viazi hapa kwanza. Mnasema tuanzie na huku chini alafu tuende juu, yaani tuanze hapa bottom alafu tuende up, yaani bottom alafu up, yaani bottom up. Haya, wapi watu wa bottom up hapa? Nione bottom up, bottom up. Sasa niko tu na swali moja ya mwisho. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Watu wa mwisho, watu ya mkutano ya lami. Niko na swali moja peke yake. Sasa mimi nauliza nyinyi. Sisi ndio tuliungana 2013, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, Tukakataa migawanyiko, tukaunda serikali. Si tuliunda serikali 2017 tena kwa kuungana. Sasa nyinyi, ati kuna watu wanatuambia ati sisi hawa watu wote milioni 8 tumeungana mara mbili, tumeunda serikali, tumejenga hii mabarabara, tumejenga reli, tumeunganisha stima. Ati sisi watu hawa wote milioni 8 hatuna mtu ya kutuongoza, tumemkosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze sisi. Mimi nauliza nyinyi, sio ni madharau ya mwisho? Sio ni madharau makubwa sana? Mimi nauliza nyinyi, yaani mtu ya kitendawili ndio akuja aongoze sisi? Mtu ya kung'oa reli? Si nilikuwa Kisumu juzi amepanga ati nipigwe mawe. Mtu ya kupigwa mawe ataongoza Kenya hii kweli mpaka ifike mahali tunataka kwenda? Hapana, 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 no. Hiyo ni madharau makubwa sana. Ama ni aje watu wa mkutano ya lami? Tumekubaliana? Si tumejipanga? Si chama ni hii ya wera ni wera? Si chama ni hii ya kazi ni kazi? Si mpango tumekubaliana ni bottom up? Tuko tayari ama hatuko tayari? Mimi nauliza nyinyi, si tuliunda serikali 2013? Si tuliunda serikali 2017? Hii ya 2022 itatushinda kweli? Hapana, hapana, hapana. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA mnasema wera ni wera. UDA! UDA! Basi, si tuko hapa na mheshimiwa wenu na tuko hapa na Madam Senator. Haya.
Asante. Asante sana naibu wa rais. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Naibu wa rais, nataka nikushukuru kwanza na Rais Uhuru, mlituunganisha Kenya mzima na hii watu wanapendana. Makofi jameni. Naibu wa rais, nataka nikushukuru wewe na rais, mlikuja mkakuta hawa watu wanaitwa mwisho wa lami, lakini mmeleta lami ndio hii imefika hapa. Na pia nataka nikushukuru sana naibu wa rais kwa vile umetuwezesha na rais kuleta TPA ya 100 million. Na pia nataka nikushukuru pia naibu wa rais, hizi street light tumepata na stima kona kona, na washukuru. Lakini naibu wa rais, nataka niseme kitu kidogo. Hii jeshi wa mama wanakupenda, lakini challenge ni mingi sana. Naibu wa rais, hawa vijana naona wa mapikipiki wameteseka na kitu inaitwa Fuliza, madeni ni mingi na saa hizi kumekuwa na economy mbaya. Naibu wa rais, jamani, kumbuka wa mama wetu wananyeshewa hata wakiuza chakula. Naibu wa rais, na kuomba kitu kimoja, umetusaidia na rais kuleta lami hapa. Ukikalia kiti tutakupea kura zote. Kumbuka kutuletea Modera ikuwe lami, ile barabara iko pale Deputy President. Kitu ingine ya mwisho, Deputy President, watu wa Manara Kuangu wameteseka tangu dunia iumbwe, hawajawahi pata haki kwa mashamba zao, hawajawahi pata kitu inaitwa title deed tangu dunia iumbwe. Naibu wa rais, ninakuomba mkubwa wangu, na pia nikushukuru, ulikuja Guatemala Secondary School na ukatufanyia kazi. Mimi najua utapanga siku mkubwa ukuje tulaunch ile kazi yako, na hata mimi pia nikushukuru sababu nilikuja kwako nikakwambia hata kama maji ni ya governor na MCA, watu wanateseka, na ukatupea maji kutoka Tibis, ukatupea Gatimo, umetupea Mkongoro na pia umetupea Kianjowe. Mpigieni kiongozi makofi jamani.
Mkubwa wangu, hata kama na uko haraka, utatuambia kama utarudi kuangalia jeshi imeteseka sana mkubwa, utasema kitu hata kama uko na haraka, kama ni siku ingine tutakupatia. Tunakupenda na tunakupenda. Nimesaidia kiongozi, niko na William 2022, hapa ndio tuko. Mkono juu jamani, ndio tujue.
Asante, asante.
Asante sana mkubwa, asante boss.
Haya, niko hapa na seneta wetu ambaye kwa mapenzi ya Mungu anaomba kiti ya gavana, Mama Susan Kihika.
Mumefurahia hasa kufika hapa. Mara mingi hamujaona viongozi wenye wanataka kiti ya president wakifika mahali hapa. Sasa amefika hapa na pia mumesikia ajenda yake ya 2022. Mumesikia ataendelea kutengeneza na mabarabara, stima, maji. Hata hapa watu wa mama wangu mtapata soko, muache kuuzia kwa barabara. Vijana wangu wa boda mtapata ajira. Kwa hivyo maisha atabadilisha. Kwa hivyo nyinyi watu wa mwisho wa lami, gavana wa hii jimbo walisema mumeenda upande wa kitendawili. Nyinyi mko kitendawili ama mko UDA? Kitendawili ama UDA? Harambee! Harambee! UDA! UDA! Asante.
Haya, niko hapa na viongozi wengine wengi, lakini